Bwana mtazamaji wa Bona TV na Bona Sport, tuko maeneo ya kujidai, maeneo ya Magomeni mtaani huku tukiwa tunapita na kuzungumza mawili matatu na wanamichezo na wadau na mashabiki wa michezo Tanzania. Lakini kubwa leo hii tunataka kuzungumza ni tuna wiki mbili hakuna michezo yote Tanzania imesimamishwa na serikali kutokana na janga la corona. Sasa sisi wana michezo, mashabiki, tunaishije kwa hizi wiki mbili ambako hakuna VPL, hakuna EPL, hakuna michezo kwa ujumla, hakuna mashughuli shughuli zote za kimichezo? Niko na wadau mbalimbali ndio tunataka tuzungumze nao hapa sasa hivi. Lakini kwanza naanza na Chifu. Bwana, mambo vipi?
Ah, shwari, inakuwaje?
Shwari, mambo unasemaje?
Kama kawaida.
Jina lako unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Joseph Pius yani. Yaani sisi kama walevi wa soka yani. Kwa sababu ni soka hakuna siku mbili hizi sisi tuko vibaya kwa sababu saa nyingine hatutumii pombe nini sisi tufanye yetu soka.
Kwa hiyo sasa hivi furaha yako imehamia wapi? Nini kinachukua nafasi ya michezo sasa hivi kwako wewe?
Yaani mimi sina furaha yote, nasubiria corona ipite, wananchi tuzingatie kuhusu mambo ya corona, tuangalie kama maambukizi hayataendelea, soka liendelee kama kawaida.
Sasa ule muda ambao tulikuwa tunaangalia mpira, sasa hivi ule muda unaotumia kwenye kitu gani kingine?
Muda tunatulia ndo kama hivi tumetukua tumekaa hapa, muda wa soka hakuna, kuangalia soka. Inabidi tutulie kwa sababu hata Ulaya hatuoni kitu. Hapa Bongo hatuoni kitu.
Kwa sasa hivi muda wako utumii vizuri kuliko kwa familia nini, kwa madaftari ya mtoto ya shule, labda kukaa na mama chanja, kuongea na wale matatu.
Yaani hii corona mpaka wanangu wenyewe tumeenda kwa bibi kupumzika.
Unasemaje?
Mpaka watoto wameenda kwa bibi kupumzika. Yaani tumebaki mimi na mama chanja tu mboi.
Kwa hiyo sasa hivi nahisi michezo imeweka kwa mama chanja, si ndio?
Sasa hivi sisi tutafanyaje? Itabidi nikae nyumbani sasa hivi. Yaani sasa hivi nyumbani naangalia season yani.
Ah, unaangalia season na mama, si ndio?
Sasa hivi inabidi niangalie season za
Kwa hiyo hii hali yani kwa hiyo maana yake sio hali nzuri ambayo mnaifurahia.
Hatufurahii kwa sababu sio wapenzi wa soka, sio wapenzi wa season.
Jina la nani?
Mimi naitwa Benedict Ndole.
Nyinyi ambao ni wapenzi wa mpira wa kila wiki, kwa sasa hivi mnaishi maisha aina gani nyinyi wana michezo ambao hamna michezo?
Kwangu mimi kama mimi kidogo imeathiri.
Imekuwa kwa kiwango gani?
Sababu mimi mwana sports nipenda kumwangalia timu yangu kama Simba, mimi the Blues Chelsea.
Ah, wewe pia Chelsea eh?
Chelsea the Blues. Shazoea kuona laza nini kwa kidogo nimeteteleka kidogo.
Sasa ule muda wetu ambao tulikuwa sasa tunasema huu ndo muda ambao tulikuwa tunaenda kwenye vibanda umiza, tunaangalia soka. Ule muda sasa kwa hiyo sasa hivi unautumia kwenye mambo gani?
Sasa hivi ni kupiga kazi tu. Kupiga kazi.
Kupiga kazi.
Then corona ikiisha, michezo ikiendelea kama kawaida tutaendelea kupata ladha.
Eh, bwana kiongozi kwa jina nani ndugu yangu?
Mohamed Ali Kinyam Gunda. Da, kwa ule muda rafiki yangu ni majonzi, bidi tukae ofisini hapa tupige mishe, kama hamna ndo kama hivi tumekusanyika tunapiga story. Ukirudi nyumbani sasa utaangalia season, utagombana na watoto tena.
Au sio?
Wao watakuangalia season, wewe utaangalia nini sasa?
Au sio?
Toka michezo isimamishwe, kwa kweli nimekuwa mnyonge sana. Ule muda ambao ulikuwa mfano saa 10, saa 11, siku saa 2, saa 2:30, saa 4 usiku UEFA.
Saa 4 usiku UEFA.
Lakini toka hili janga la huu ugonjwa litokee, hatuwezi tukalaumu kwa sababu ni janga hili. Lakini kwa kweli tunaumia sana ule muda ambao tunaenda kushabikia na tunaenda kuona ladha. Sasa hivi hatuioni, kwa hiyo tunabaki wanyonge. Lakini kwa sababu ametoa ndani ya mwezi mmoja, basi tutaangalia endapo ugonjwa utaendelea, basi tutasikilizia FIFA wanavyoongea, tutasikiliza wao. Huwa ninakuja vijiweni kama huku na badilishana mawazo na wenzangu mbili tatu, lakini siwezi nikakaa nyumbani kusema nisikilizie nikae na mama chanja, hapana.
Matatizo yapo tunayapata, sababu tunakosa burudani.
Naam.
Baada ya kukosa burudani, lakini ugonjwa hili hatukulitaka kwamba litokee sisi hapa.
Kweli.
Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe katushushia. Kwa hiyo pamoja na kukosa burudani, lakini tuwe tahadhari sana kwa mambo haya ya corona. Kwanza tumekatazwa kwenye mkusanyiko, na sio Tanzania tu, hebu ni dunia mzima. Kwa hiyo burudani tunavyoikosa leo inauma sana, sababu tumezoea kuona mipira ya nje, ya hapa nyumbani. Unaona? Kwa hiyo ligi ile tunavyoikosa, na sisi hapa ndio wapenzi wa shabiki wa michezo, tunasononeka, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu katuletea hili janga, basi tulikubali tu kama hivyo.